Ndago Singida, na hii walikuwa wanaipigia pigia kelele sana mwanzoni. Ndago Singida, Chadema wamefanya mkutano, kuna polisi kuanzia mkutano unaanza mpaka mkutano unaisha. Wakati polisi wapo, watu wamechukuliwa, wameletwa pale kwa magari, kwa kosta kutoka Mungu anajua wametolewa wapi. Wamerusha mawe, wanapiga mawe, polisi wapo, lakini hakuna polisi aliyechukua hatua hata mmoja. Mkutano umevunjwa mara mbili kwa mawe ya hawa wahuni walioletwa na magari kutoka nje ya Ndago. Lakini baadaye kikundi kikubwa zaidi cha askari wa FFU kikaja, mkutano ukaendelea ukamalizika vema. Waliokwenda kufanya mkutano, viongozi wa Chadema wakaondoka kabisa kwenye eneo la mkutano. Huku nyuma wamewaacha polisi. Mtu ameuawa. Mtu ameuawa baada ya mkutano ulioshambuliwa mara mbili mbele ya askari ambao hawakuchukua hatua yoyote, umekamilika. Huku nyuma mtu ameuawa. Iringa nani Morogoro. Morogoro tulikuwa tufungue kazi yetu ya kisiasa tarehe 8. Tukaambiwa kuna nane nane, waziri mkuu anakuja hapa. Tukasema sisi hatufanyi mkutano wetu kwenye eneo la nane nane, naenda mbali kabisa. Hapana, jeshi la polisi halina nini, askari wa kutosha. Tukasema fine. Hiyo siku ya nane nane ambayo tunaambiwa jeshi la polisi halina askari wa kutosha, wamemwagwa askari zaidi ya 200 na magari karibu 40 ya deraya, haya magari ya kivita haya ya mapolisi, kuhakikisha kwamba hawalindi nane nane, ila wanahakikisha Chadema hawafanyi mkutano. Tukasema fine, tutaenda kufanyia basi Mvomero, mbali na Morogoro. Tukaambia huko hamwezi mkafanya kwa sababu walimu wamegoma. Kusema fair enough, tutaenda kufanyia Ifakara, kilomita karibu 300 kutoka Morogoro. Sasa kuanzia Ifakara mpaka hayo matukio ya Morogoro ya mtu kuja kuuawa, tumefanya mikutano zaidi ya 400 Morogoro nzima, mikutano zaidi ya 400 katika vijiji, kata na maeneo ya Morogoro. Hakujatokea tukio hata moja la mtu kurushiwa jiwe. Tumerudi Morogoro kuja kumalizia kampeni yetu, operation yetu ya Morogoro. Tulishatoa taarifa, tulishazungumza na IGP, tulishazungumza na Mngulu, makamanda wakubwa wa polisi hao. Tumekubaliana kwamba tunapokuja kufanya hii mikutano na maandamano tuwe tunawasiliana na polisi ili tuhakikishe kwamba mambo yanaenda sawa. Sasa siku ya Morogoro tunaambiwa hivi, tunaitwa asubuhi asubuhi na mapema na RPC. Tunapofika kwa RPC tunapewa barua inayosema, unajua nini, barabara za Morogoro ni nyembamba sana, hamwezi mkafanya maandamano kwa sababu barabara za Morogoro ni nyembamba na leo ni siku ya Jumatatu, mtasumbua watu. Sasa hii ni nini? Tulishakubaliana kwamba tuwe tunashauriana, tuwe tunakubaliana kwamba hiyo njia ya maandamano, kama tunafanya maandamano, ni ipi, na maandamano ni haki ya kila chama. Sasa wenzetu wengine hawataki kutumia haki yao, hawataki kufanya mikutano, hawataki kufanya maandamano, lakini wao kushindwa au kutokutaka kusiwazuie wengine. Anyway, nizungumze ya Morogoro. Tukaambiwa kwamba kwa sababu barabara za Morogoro ni nyembamba, hamwezi mkafanya na nini kule. Sasa hiki ni kisingizio. Wakati huo sisi tumeshajiandaa, wala hakuna fujo. Morogoro watu wamevamiwa pale roundabout ya Msamvu, watu wako kwenye mapikipiki, kwenye magari, wamepigwa mabomu kweli kweli. Huyo Ali Zona amepigwa risasi mbele ya viongozi wa Chadema, kuna eyewitnesses, amepigwa risasi na polisi. Sasa baada ya kuona wameua, sasa basi endeleeni. Maandamano yalifanyika Morogoro baada ya polisi kuwa wameua. Wameua ndio wakaongoza maandamano mpaka kwenye eneo la mkutano. Tukafanya mkutano wa amani, mkutano ukaisha kwa amani. Kesho yake Iringa, tunaenda Iringa. Afande Chagonja, no, Sirro akaja kutoka Dar es Salaam. Jamani, sensa. Hamwezi mkafanya mikutano hiyo ya Morogoro, ya Iringa kwa sababu ya sensa. Kamwambia watu wanafuatwa majumbani kwa ajili ya kuhesabiwa, hawafuatwi kwenye viwanja vya nini? Vya mikutano. Tukakubaliana baada ya mazungumzo marefu sana, tukakubaliana kwamba okay, hatutafanya nini hiyo mikutano Mpaka zoezi la sensa litakapomalizika.
Hada mheshimiwa, samahani hapo naona kuna mengine ambayo tunaweza kuwa tunayarudia, lakini ni kwa nini sasa kila tukio, karibia matukio mengi ambayo yanahusiana na vurugu, ni kwa nini Chadema inakuwa inahusika karibia matukio mengi?
Ndio. Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana. Hakuna Chadema, nafikiri kwa sasa hivi kwa Tanzania hakuna chama kinachofanya mikutano kuliko Chadema. Sio CCM, sio NCCR, sio CUF, sio nani. Chadema ndio inayofanya kazi ya kisiasa kuliko chama kingine chochote nchi hii kwa maana ya kufanya mikutano. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika maelfu ya mikutano ambayo tumefanya, matukio pekee ambayo watu wameumizwa, watu wameuawa ni matukio ambayo polisi wamevamia. Walivamia Arusha wakaua watu watatu. Wamevamia Morogoro wameua mtu mmoja. Wamevamia Iringa wameua mtu mwingine, mwandishi wa habari. Na nafikiri vizuri nieleze Iringa kidogo. Hatukuwa na tunafanya mkutano wa hadhara. Tumefungua matawi mawili. Kwenye tawi la kwanza polisi wapo, RCO yupo, mkuu wa FFU yupo. Tukaambia jamani, hata kufungua matawi mnatukataza. RCO Wankyo akasema hii ni shughuli ya ndani ya nini ya chama, acheni wafanye nini? Acheni wafanye shughuli yao. Kwa hiyo kwenye tawi la kwanza tumefungua tawi, FFU wapo, RCO mkuu huyo wa FFU yupo, wote shughuli imefanyika kwa amani. Tumekwenda Nyololo kwenye kata, amekuja RPC. Amekuja RPC, watu wako kwenye ofisi, RPC amepanga askari wake kuzunguka ile ofisi, anasema piga. Watu wako kwenye ofisi, watu wamepigwa mabomu, askari wanapiga mabomu ndani ya ofisi, wanapiga mabomu watu walioko ofisini. Mwandishi wa habari, picha mmeziona. Mwandishi wa habari ambaye anaenda kuambia polisi, huyo mnayempiga ni mwandishi mwenzangu, amegeukiwa yeye, amepigwa, hatimaye amepigwa bomu point blank kwa picha zinazoonekana. Na kwa sababu ya matumizi haya ya nguvu, sio tu wameua mwandishi wa habari, wamevunja mguu wa askari mwenzao, tena afisa mwenye nani, mwenye nyota mabega. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna mkutano hata mmoja ambao Chadema wameanzisha fujo, hata mmoja. Mikutano yote Iringa, Morogoro, Arusha, watu wameuawa na polisi, kwa sababu polisi wamevamia maandamano halali, wamevamia mikutano halali. Kwa kusema kwamba Chadema inaandamana na vurugu, Chadema haiandamani na vurugu. Inayoleta vurugu ni jeshi la polisi ambalo badala ya kufanya kazi ya kulinda mikutano na kulinda maandamano, ndivyo inavyosema sheria ya vyama vya siasa. Kila chama kina haki ya kufanya maandamano na mikutano na kina haki ya kulindwa na polisi. Polisi wetu badala ya kulinda wanakuja wanavamia, wanapiga watu risasi. Hapo ndipo tulipo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mimi nadhani tuweke rekodi vizuri kabla hatujarudi Mwanza.
Bado
Tuweke rekodi vizuri. Si vizuri sana kwa mtu mzima kudanganya umma. Tundu Lissu anachofanya hapa, anataka azungumze uongo kabisa wa wazi ambao ni kudanganya. Amezungumza matukio ya Arusha, matukio ya Ndago kwa uongo uliopitiliza. Mimi nasema huyu kakaangu, yaani ukifika mahali unasema uongo wa namna hii, sasa hapa ndipo ambapo tunataka, na mwanzoni nilizungumza habari ya viongozi kupotosha watu kwa lengo la kuvunja amani.
nakuomba,
Hichi ndicho ambacho kinafanyika. Sasa kama tunataka mjadala tupeleke huko, twendeni.
nikushukuru Nape Nnauye. Bado kuna nafasi kubwa tu ambayo tutaweza kuzungumza na mtatoa kile ambacho mnafikiri kwamba kinaweza kikawa na manufaa kwa mwananchi. Lakini kwa muda huu basi nikurudishe mtazamaji kwa mwenzangu Yahya Mohamed kwa ajili ya kuendeleza mjadala huu. Karibu.
Asante sana Joyce Mwakalinga, na sina shaka nirejee tena hapo kwa dakika walau 3-4 hivi ili niweze kumpa ndugu yangu Nape kutokana na hilo. Pengine turejee hapo ili aweze kupata nafasi ya kulizungumza kwa upana na kuweza kuonyesha mapungufu ama matatizo ambayo kaya baini katika maelezo ya awali ya Mheshimiwa Tundu Lissu.
Karibu Mheshimiwa Nape.
Moja ya jambo kubwa ambalo linanisikitisha kwa kakaangu Lissu ni namna ambavyo anataka umma uamini mtiririko wa haya matukio anayodai Ni ya polisi kuua, ni ya watawala kuua manake, na ukisema hivyo manake unazungumza ni serikali ya nini? Serikali ya CCM. Nasema haya matukio yote aliyoyazungumza ukiyafuatilia, kwa mfano tukio la Ndago. Ndago watu wamemfukuza kada wa CCM, wameenda wamebomoa nyumba, wameenda wamemuua ndani ya nyumba. Hili halisemi, anasema walishaondoka huku nyuma, wamebaki polisi, manake ni polisi wameua, ili kwamba mwisho wa siku ionekane ni CCM na serikali yake ndio wameua na wamemuua kada wao. Nasema huu uongo ni mkubwa. Yaliyotokea Igunga, kada yetu sisi kamwagiwa tindikali, mpaka leo ukimwangalia sio yule aliyekuwa, lakini hili hawataki kulisema, wanaona tu yako mambo ambayo polisi wanafanya, serikali inafanya. Arusha watu wanaandamana tu kituo cha polisi na wanapiga kelele, tunakwenda kuvunja, kutoa watu wetu ndani. Haya Lissu hataki kusema, anasema watu walikuwa wanaandamana kwa amani. Nasema ndio maana siku moja niliwahi kuuliza, hivi kwa nini inapotokea haya mambo wanaoumia, wanaoathirika, wanaokufa ni vijana wasiokuwa na hatia? Hawa viongozi wanaoongoza haya maandamano wako wapi? Tukifika hapa tunaanza kudanganya wazi wazi, kuambia umma uongo wa wazi wazi mchana peupe. Tunasema hapa ndipo ambapo tunatengeneza mazingira ya kutoaminiana. Na nataka niseme Chadema wanadhani, na ndicho ambacho wanakiamini, kwamba vurugu zikitokea, amani ikivurugika, ndio mtaji wa kisiasa. Lakini nasema ni dhambi kupita dhambi zote kutengeneza umaarufu wa kisiasa kwa kumwaga damu za watu, kwamba wewe unataka upate umaarufu kwa sababu kuna watu wanakufa, kuna watu wanapoteza maisha. Hawa sio kuku, hawa ni binadamu. Tukifika mahali and we are bold, tunakwenda kufanya shughuli zetu, watu wanakufa, we are bold kwamba tunakwenda vizuri. Halafu leo tunakuja na uongo, kwamba uongo wa wazi kabisa kwamba ni kwa sababu Chadema yanatokea matukio kwa sababu wao wanafanya shughuli za kisiasa kuliko chama kingine chochote. Si kweli. Si kweli, kwa sababu tu mnaondoka na ofisi nzima, na ni kwa sababu ya umasikini wa chama chenyewe, hakina viongozi, inabidi ofisi nzima iondoke ikafanye shughuli kule, then you think watu wengine hawafanyi. Kufanya shughuli za kisiasa haimaanishi shughuli zenu lazima ziambatane na fujo ndio muonekane mnafanya shughuli za kisiasa. Leo CCM inaendelea mkutano nchi nzima, ndani ya chama, nje ya chama. Leo ukisema eti mnaandamwa kwa sababu mnafanya shughuli kubwa za kisiasa, shughuli zipi? Za kuhamasisha fujo, za kuhamasisha vurugu, za kutotii sheria. Katiba hii hii mnaitumia kwamba imetupa uhuru wa kuanzisha vyama vyetu. Katiba hii hii mnasema haina maana. Katiba hii hii inakupa haki, lakini katiba hii hii inakupa wajibu. Ndio maana nikasema hivi, wajibu wenu wewe leo katibu mkuu wa chama unaongoza kila operation, unaongoza watu wanakufa, hujisikii dhambi, hujisikii kuumia? Lazima ukae chini ujiulize kwa nini, na ni kwa nini ni mimi tu? Vyama viko vingapi? Vyama viko sasa hivi vilivyopata usajili wa kudumu zaidi ya 19. Mbona vingine haitokei? Hivi leo tunataka kusema kwamba CUF hawafanyi mikutano yao, NCCR hawafanyi mikutano yao, nani vyama vingine TLP na vyama vingine hawafanyi mikutano yao. Mbona akina Mrema wanafanya mikutano na watu hawafi? Tunasema hapana, ifike wakati tuwe na utamaduni. Leo ukiwa hodari wa kunyoshea kidole, kuna kiongozi labda waziri nani, imetokea tatizo kwenye wizara yake, basi kuwa hodari pia wa kujinyoshea kidole wewe kwamba kwa nini kila ninapofanya shughuli zangu, kwa nini ninapofanya shughuli za kisiasa yanatokea mauaji. Hizi ni damu za watu, hawa ni binadamu, sio kuku. Tukifika mahali tunataka sasa kupotosha kila kitu kila mahali.
Nikushukuru sana.
Na mimi pengine polisi na vile vyombo vinavyochunguza Lissu pengine anao ushahidi mzuri wa kutosha, ndio maana anakwenda wazi kabisa, anasema walioua ni kina fulani. Sasa badala ya kwenda
Mchana peupe.
kuwatafuta, tutafute ushahidi kwa hao ambao wanasema walioua ni kina fulani, tuweke wazi tu. Lakini tukiachukua ya matukio tunayatengenezea uongo. Unajua pana tabia ya hasa print media, wakati mwingine una sensitize news yako ili inunuliwe. Sasa wanachofanya wana sensitize haya matukio ionekane ni sawa. Unajua kila kitu kitakachofanyika, dhambi hii ni ya serikali, dhambi hii ni ya watawala. Na hii ni kwa sababu ya kuamini kwamba role ya amani na utulivu wa nchi yetu ni role ya watawala na si role ya kila mmoja. Kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha hii amani inakuwepo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Nape Nnauye. Kabla sijarejea kwako Juju Danda, Mheshimiwa Tundu Lissu, una kipi cha kuzungumza kwa haya?
Kidogo sana. Kwanza nafurahi kwamba Nape amekiri kwamba sisi ni chama maskini, kwa sababu ni yeye ambaye amekuwa anasema Wanapokea mabilioni kutoka nje ya Tanzania. Sasa leo sasa
Umaskini sio wa pesa, ni umaskini wa viongozi. Lile swala ulilolikimbia ni umaskini wa viongozi.
unaweza ukanivumilia tafadhali?
Sasa usipotoshe.
Na
Hebu naomba unisikilize na tuheshimiane.
Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu tuendelee.
Ni tumesema kwamba matukio yote ambayo yana mauaji ya sura ya kisiasa yote, nimesema Arusha Januari 5, Igunga Oktoba, Arumeru Mashariki Aprili, Morogoro mwezi uliopita, Iringa wiki iliyopita. Matukio yote ambayo ni mauaji yenye sura ya kisiasa yaundiwe tume huru, sio kamati. Maana tulisema na huyu bwana Nchimbi hana uwezo wa kuunda tume, kesho yake sasa hiyo sio tume, hiyo ni kamati tu. Hatutaki hivi vikamati vya kirafiki rafiki, unaweka marafiki zako unawapanga ili waje wakupe ripoti unayoitaka. Tumesema matukio yote haya ambayo yana sura ya kisiasa yaundiwe tume huru ya kimahakama ya kijaji. Mwenye uwezo wa kuunda tume ya aina hiyo ni rais wa nchi hii ambaye mpaka sasa hivi hajatoa tamko lolote. Azifu haya mambo yanatokea Zambia au Zaire au wapi. Yaundiwe tume ili ichunguze kwa undani chanzo cha yote haya ambayo yametokea, ukweli uanikwe wazi hadharani, ili mwenye kuadhibiwa aadhibiwe, mwenye kusafishwa asafishwe. Mpaka sasa hivi hakuna, na wenye uwezo wa kuunda serikali nani tume ya aina hii ni serikali. Wamekaa kimya, wanatuundia kamati ya kirafiki hii. Sasa haiwezekani. Sisi Chadema tunafanya mikutano yetu, tunavamiwa, watu hawafi wenyewe, watu wanauawa na askari wenye silaha, wanauawa mchana kweupe mbele za watu, mbele za watu. Haya matukio yashughulikiwe, na namna ya kuyashughulikia ni hiyo ambayo tumeisema. Sasa nani Nape ana haki ya kusema alichokisema, na mimi sitaki kusema kumjibu kwamba nani ni muongo, lakini tunataka haya matukio yote. Kwa nini polisi wanavamia na kuua watu ambao hawafanyi fujo yoyote? Nimesema na naomba nirudie tena, kwa Morogoro peke yake mwezi uliopita tumeambiwa tusifanye nani mkutano wetu tarehe 8 mwezi wa 8 kwa sababu ya nane nane, tumekubali. Tukaomba tukafanyie Mvomero, tukakatazwa kwa sababu tunaambiwa mgomo wa walimu. Baada ya hapo tumefanya mikutano Morogoro nzima, mikutano zaidi ya 400. Polisi hawapo, hakuna tukio hata moja, hata moja. Tunakuja kumalizia, tunavamiwa na askari, wanapiga mabomu, wanapiga mtu risasi. Baada ya kupiga mtu risasi ndio wanasema aha, sasa mnaweza mkaandamana na kwenda kufanya mkutano wetu. Tumeenda kufanya mkutano, umeisha kwa amani, pamoja na kwamba wameshaua. Hakukutokea tukio la uvunjifu wa amani lolote kwenye mkutano tuliofanya Morogoro. Iringa tumefungua tawi la kwanza, polisi wamejaa, wanaongozwa na RCO. Kwenye kufungua tawi la pili amekuja RPC, tena watu wachache hawafiki hata 40 kwenye hiyo ofisi. Ofisi wanazungukwa, wanapigwa mabomu point blank ofisini. Sasa ukitaka kujua kwamba haya mauaji ni ya kisiasa na yamepangwa, jiulize nani ambaye amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji Iringa, Morogoro, Ndago, Igunga, Arumeru Mashariki. Matukio ambayo yanapangwa, wauaji wanaachiliwa hivi hivi, hawachukuliwi hatua. Sasa hiyo italeta maneno. Na Nape anasema kwamba nadanganya waziwazi. Nimesema hastahili kujibiwa kwa sababu matukio yote ambayo nimeyasema yametokea mchana kweupe, mchana kweupe. Ndago walitaka kusema yule mtu aliuawa wakati wa mkutano, tukawaambia OCD wa Iramba alikuwepo wakati mkutano unaisha na viongozi wa Chadema wanaondoka.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Kabla ya kurudi jijini Mwanza, nirejee kwako Mheshimiwa Juju Danda. Umefuatilia vizuri mjadala, una lipi la kuzungumza?
Ya, kwanza nianzie tu padogo sana kwa ndugu yangu Tundu Lissu. Na mimi kuna hoja ambayo imenigusa ile inayosema kwamba ndio chama kinachofanya kazi ya siasa pekee zaidi Chadema. Niseme tu kwamba ni ngumu sana kujua mikakati wengine wanafanya mikakati ya namna gani au wanaendesha siasa za namna gani, kwa sababu siasa sio kwenda tu kwenye majukwaa ama kuwa kwenda kwenye majukwaa na kuwa na pool ya watu wengi ikamaanisha siasa. Kuna watu ambao wanafanya smuggling politics, kwamba siasa za chini kwa chini na wanakwenda, na ndio maana utagundua kwamba tangu siku za nyuma chama cha NCCR kilikuwa ndio chama cha upinzani kikubwa, na tukadhani kwamba tukiingia kwenye uchaguzi unaokwenda tutakwenda vizuri zaidi. Kumbe CUF ilikuwa inajipanga sana. Baadaye CUF ikaja kapiku baada ya miaka 5. Sasa hivi tena CUF na wenyewe pengine na vyama vingine tuliona kwamba pengine ni kadhalika, na pia sasa hivi imekuja Chadema. Kwa hiyo ni kama mpira wa kupokezana, huwezi kujua yule unayemwona pengine ni mdogo au yupoje, anafanya vitu vya namna gani. Sasa hilo la kwanza hilo. Kuhusu mjadala ambao unaendelea, nadhani bahati nzuri mimi wote ni comrades wangu. Ninachokiona pia hapa ni friction pia vile vile ni friction ya kuongoza ndio ambayo iliyopo. Na haya nafikiri yataendelea zaidi kwa sababu kuna mwingine atahitaji kubaki madarakani, pengine kuna mwingine anaona anasogea. Kwa hiyo friction lazima itaendelea. Na ndio maana mimi nijaribu kunukuu katiba mara ya kwanza. Mara ya kwanza nikanukuu katiba ibara ya 20 kifungu cha pili na kifungu kidogo kile cha che ambacho kinasema kwamba chama chochote ambacho kinakubali au kupigania matumizi ya nguvu au kupambana kama njia za kufikia malengo yake ya kisiasa, kwamba katiba inakataza chama chochote ambacho kinataka kufikia malengo yake kwa kupambana kwa kutumia nguvu au vinginevyo. Sasa mara nyingi ni uwazi kwamba panapotokea ile equilibrium pengine inapoanza kuelekea, lazima friction itakuwepo. Na wakati mwingine hapo ndio mahali ambapo utakuta kwamba hata kukiuka taratibu na kadhalika, aidha kwa pande zote mbili huwa zinakuwepo. Na ndio maana mimi nitoa tahadhari kwamba ni vizuri sasa, ni kweli kwamba amani hii ni sote tunao wajibu wa kuweza kulinda hii amani. Tunao wajibu, lakini wapo wanaosimamia ile amani waisimamie. Lakini kubwa ambalo mimi naamini katika kuisimamia hii meza, hii amani ni meza ya mazungumzo. Peace talks ndio kitu cha msingi zaidi. Na baada ya hapo kama kuna mambo ambayo yanashindikanika, ndio mtakuja sasa kwenye hatua kubwa ya kutamka yale mengine ambayo nasema kwamba sisi sasa kuzungumza sasa hivi kuzungumza habari za kufuta chama na kadhalika na vitu kama hivyo, kwa sababu bado hatujashughulikia other outstanding solutions. Tutakuwa tunadili na symptoms tu.
Nikushukuru sana Juju Danda. Naam, mtazamaji wa Star TV, mfuatilie vizuri mjadala. Mada hewani ni ipi misingi ya kudumisha amani nchini. Na muda huu basi nirudi kwa mwenzangu Yahya Mohamed kabla ya kukamilisha kipindi hiki. Karibu.
Labda waongozaji wa matangazo haya tu niwaombe kama mtatupa nyongeza kama dakika 5 hivi, tutavuruga kidogo utaratibu wa matangazo ya asubuhi ya leo, lakini kuweza kutoa mwanya kuhitimisha vizuri. Lakini wale ambao pia mngependa kuchangia kupitia simu, tunaomba radhi sana kwamba hatukuweza kufanya hivyo kutokana na kwamba maswali yalikuwa ni mengi, lakini pia majadiliano yalivyokuwa pale Dar es Salaam haikuweza kuwa rahisi kukatisha na kuruhusu kupokea simu. Lakini wale ambao pia wamechangia kupitia mtandao wa Jamii Forum, kuna maswali kama 60 hivi, yote yanamuuliza Mheshimiwa Nape. Mengine yanafanana fanana, mengine yamejirudia, mengine ameyajibu katika mazungumzo yake na mengine bado hakuyajibu, mengine ambaye amekuwa yakimuhusu binafsi. Nitamwomba tu Mheshimiwa Nape atakapokuwa akakamilisha mjadala huu, si vibaya kama atapata wasaa kuingia kule Jamii Forum na kuweza kuyajibu moja baada ya jingine, maana siasa nyingi za vijana kwa sasa zinafanyika kupitia mitandao hii ya kijamii. Kwa hiyo majibu hayo pia yatakuwa yanakidhi kiu na kuweza kutoa mwanga mzima wa ipi misingi ya amani ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikisimamia. Don, tunaangaza katikati ya mjadala huu vyombo vya habari